Biblia ni kitabu cha historia, lakini haifanani na kitabu chochote cha historia kinachopatikana katika maktaba yoyote ya umma. Historia ya Biblia huanza na uumbaji wa dunia na kuishia na mwisho wa dunia. Hakuna kitabu kingine cha historia ambacho kimewahi kuchapishwa ambacho kinashughulikia matokeo mengi kama haya kwenye sayari ya dunia kwa kiasi, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwepo mwanzoni kushuhudia na kuandika. Kwa hivyo hakuna mtu anayeweza kuandika ukubwa wa ulimwengu wetu kwa mamlaka. Sisi ni watu pekee duniani ambao tunajua jinsi yote yataisha. Hiyo ni ya kipekee. Bwana Mungu hakufunua wakati ujao kwa wafuasi wake ili kutosheleza udadisi wao. Ilikuwa ni kuwatayarisha kwa ajili ya wakati ujao ili wasishangae itakapofika na kwamba hawataitafsiri vibaya. Tuwe na shukrani kwamba Yesu alisema waziwazi na kushiriki mambo ambayo wakati ujao unatuhusu. Watu huuliza, je, tuko katika wakati wa mwisho? Ndiyo. Hata hivyo, Biblia inazungumza kuhusu siku za mwisho, na tumekuwa katika siku za mwisho kwa miaka 2000. Siku ya mwisho ulianza Pentecost, ambapo unabii wa kwanza wa siku za mwisho ulianzwa. Kila kizazi cha Kikristo kinapaswa kuishi ili kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwa Bwana. Every Christian generation must live to be ready for the return of the Lord. Biblia ni kitabu kinachojaa utabiri. Ukurasa wake una ubashiri 735 kuhusu siku zijazo. Utabiri unaweza kupatikana katika robo moja ya sura za Biblia, mwanzo hadi mwisho. Kimsingi ni maandishi ya kinabii, ingawa vitabu vingine vinazingatia zaidi utabiri kuliko vingine. Utabiri 596 kati ya 734 umetokea kweli na yametimia kihalisi kulingana na utabiri wa maandiko. Kwa hivyo asilimia 81 ya unabii wote wa Biblia tayari yametimia, na baadhi ya unabii huo ulitolewa karne nyingi kabla ya kesi hiyo. Haihitaji kujiamini sana kuamini kuwa 19 iliyobaki itatokea pia. Hiyo ni alama ya juu sana. Biblia imethibitisha 100% kwa kila utabiri ambao ungeweza kutimia kwa sasa. Inayobaki wengi wao ni wasiwasi na kurudi kwa Yesu halisi. Na ni nini kitafuata badala ya hapo? Swali. Ni ngapi kati ya utabiri huu unabaki kutimia kabla Yesu hajarudi? Swali lingine. Jibu ni kama 20. Na tunaangalia kuona haya yakitokea kwanza kabla hatujatazamia kurudi kwa Bwana. Yesu alituambia tuangalie na tuombe. Tunaangalia nini? Hatuwezi kusimama na kuangalia mawingu kumsubiri aonekane. Hilo silo analotaka, sivyo alivyomaanisha. Alimaanisha weka macho juu ya kile kinachoendelea duniani na kuangalia ni ishara gani alikupa kukusaidia kujiandaa. Basi tuangalie Mathayo sura ya 24 ambapo wanafunzi walimuuliza Yesu, dalili za kurudi kwako zitakuwa nini? Tungefanya nini ikiwa hatujui ni lini utatokea? Kwa uchunguzi wao, Yesu alitoa amri. Kwa ajili ya uchunguzi wao, Yesu alitoa jibu la moja kwa moja na lisilo na utata. Tunaweza kumshukuru Mungu kwamba alijibu kwa njia ya moja kwa moja. Na katika kitabu cha Ufunuo anatoa majibu ya kina na ya kina zaidi. Lakini hapa anatoa muhtasari wa dalili zitakazotokea kufika kwake. Wanafunzi wakamwendea Yesu kwa siri alipokuwa ameketi juu ya mulima wa Mizaituni. Mathayo 24:3 hadi 36. Baadaye Yesu aliketi kwenye mulima wa Mizaituni. Wanafunzi wake walimwendea faragani.
Wakasema, tuambie, haya yote yatatokea lini? Ni ishara gani itaashiria kurudi kwako na mwisho wa dunia? Yesu akawaambia, musiruhusu mtu yeyote awadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Masihi. Watadanganya wengi. Nanyi mutasikia habari za vita na vitisho vya vita, lakini musiogope. Ndiyo, lazima mambo hayo yatatokea, lakini mwisho hautafuata mara moja. Taifa litapigana na taifa na ufalme dhidi ya ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi katika sehemu nyingi za dunia. Lakini hii ni mara ya kwanza ya uchungu wa kuzaa na zaidi yajayo. Basi mutakamatwa kwa kuteswa na kuuawa, mutachukiwa duniani kote kwa sababu ninyi ni wafuasi wangu. Na wengi wataniepuka, kuchukiana na kusalitiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya watu wengi. Dhambi itaendelea kila mahali na upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote ili mataifa yote yasikie. Na ndipo ule mwisho utakapokuja. Siku ikija, mutaona alichosema nabii Daniel. Kitu cha kidini cha kilokole kinachosababisha unajisi umesimama mahali patakatifu. Msomaji makini. Basi wale walio katika Yudea lazima wakimbie mulimani. Mtu aliye nje ya sitaha ya paha lazima asishuke ndani ya nyumba ili kubeba mzigo. Itakuwa mbaya sana kwa mwanamke mjamzito na wanyonyeshaji siku hizo. Ombeni ili kuruka kwenu kusikuwe wakati wa baridi au katika Sabato, kwa maana kutakuwa na dhiki kuu kuliko wakati wowote tangu ulimwengu ulipoanza, na haitakuwa vizuri tena. Kwa kweli, isipokuwa wakati huo wa msiba umefupishwa, hakuna hata mtu mmoja atakayesalimika, bali itafupishwa kwa ajili ya wateule wa Mungu. Basi mtu akikwambia, tazameni huyu ndiye Masihi, au yupo hapo, usiamini kwa ajili ya masihi wa uongo. Na manabii wa uongo watajitokeza na kufanya ishara kubwa na maajabu, hata kuwadanganya ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Tazama, nimewaonya juu ya hili kabla ya wakati. Kwa hivyo mtu akiwaambia, tazama Masia yupo nyikani, usijisumbue kwenda kuangalia, au tazama amejificha hapa, usiamini. Kwa maana kama umeme unavyomilika upande wa mashariki na kuangaza upande wa magharibi, hivyo ndivyo atakuja Mwana wa Adamu. Kama vile mkusanyiko wa tai huonyesha pale kama muzoga karibu. Kwa hivyo ishara hizi zitaonyesha kwamba mwisho umekaribia. Mara baada ya uchungu wa siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga, nyota zitaanguka kutoka mbinguni na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Na ndipo mwisho, ishara kwamba Mwana wa Adamu anakuja, yataonekana mbinguni. Na kutakuwa na maombolezo makubwa kati ya watu wote wa dunia, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni kwa nguvu na utukufu mkuu. Naye atawatuma malaika zake kwa sauti kubwa ya tarumbeta, nao watawakusanya wateule wake kutoka duniani kote na kutoka misho ya mbali ya dunia na mbingu. Sasa jifunze kutokana na mti. Wakati matawi yake lakini na majani huanza kuota, unajua ya kuwa majira ya joto yamekaribia. Vivyo hivyo muyaonapo haya yote, unaweza kujua kurudi kwake kumekaribia sana pale mlangoni. Nawaambieni ukweli, kizazi hiki hakitapita kutoka eneo la tukio mpaka mambo haya yote yatimie.
Mbingu na nchi zitatoweka, lakini maneno yangu hayatatoweka. Hata hivyo, hakuna ajuaye siku hiyo au saa ambapo mambo haya yatatokea, hata malaika mbinguni wala mwana mwenyewe. Baba pekee ndiye anajua. Sasa katika kifungo hicho alitoa ishara nne tofauti za kuja kwake. Swali: kwa hiyo ni nini hasa ishara hizi nne alitupa? Ya kwanza ni dhahiri majanga duniani, na anataja kwa mfano vita, njaa na matetemeko ya ardhi. Hakika haya yatatokea, lakini yamekuwa yakitokea kwa zaidi ya miaka 2000. Yanazidi kuwa makali. Kwa hivyo hakika sisi tumo katika ishara hii ya kwanza. Tayari kuna uvumi wa vita vya vita, matetemeko ya ardhi na njaa. Yesu anasema msidanganyike. Anasema hivyo tena na tena kwa muda wote. Tunapokaribia mwisho, hatari ni udanganyifu ndani na nje ya kanisa. Katika swala hili anasema kutoka kwa Wakristo wa uongo, masihi wa uongo, watu ambao watachukua fursa ya misukosuko ya majanga ya asili kujionyesha kama waokozi. Iko mfano inayojulikana sana ya watu wanaojifanya waokozi na kuwapeleka watu wengine katika maeneo ya jangwa na kuishia kwenye misiba. Hata hivi kuna Wakristo wengi wa uongo, mwokozi wa uongo, wanaodai kuwa wokozi aliyeahidiwa kutoka kwenye shida zetu zote. Kadiri shida zinazozidi, ndivyo utoaji wa uongo unavyoongezeka. Lakini kama Yesu anatushauri, usifadhaike. Usiwe na wasiwasi unapojifunza juu ya vita mpya, janga jipya au njaa mpya kuzika. Alisema kitu cha kushangaza. Haya ni matokeo ya uchungu, lakini haya si uchungu wa kifo, ni uchungu wa kuzaa. Kwa hivyo unaposoma maafa kwenye vyombo vya habari, haya ni maumivu ambayo inamaanisha kitu kipya kinakaribia kuzaliwa. Hii inapaswa kubadili kabisa mtazamo wetu. Tunapojua kwamba ulimwengu unakuja, hatupashwi kuogopa au kufadhaika. Sio wasiwasi kama ulimwengu utakavyokuwa juu ya mambo haya. Majanga katika ulimwengu ni uchungu wa kuzaliwa katika ulimwengu mpya ambao ni kuzaliwa. Kwa hivyo sisi ni tofauti sana tunavyowaonea huruma wale wanaopatwa na majanga, na tunatumai kuwa tunaelekeza kwa usaidizi au kwa msaada, lakini moyoni mwetu hatutishiki, tuna matumaini. Tunatazamia kuzaliwa upya kwa ulimwengu mpya, na kwa hivyo hatufadhaiki au huzuni kwa matatizo yote duniani. Kwa ufupi, ushauri wa Yesu kwetu usingekuwa na hofu, si kujisumbua, bali hata kufurahi na kusema hizi zote ni dalili za kitu kipya kutokea. Dalili ya pili ya kuja kwake haipo ulimwenguni au hapa duniani, lakini katika kanisa. Majanga katika dunia ni ishara ya kwanza. Kanisa sio ulimwengu ni ishara ya pili ya kuja kwake. Inyo la kwanza ni majanga duniani kote. Pili hii ni mabadiliko katika kanisa, kama vile alivyogawanya ishara ya kwanza katika sehemu tatu: vita, matetemeko ya nchi na njaa. Anagawanya ishara ya pili katika sehemu tatu. Yote haya yanatokea ndani ya kanisa. Mateso ya kwanza, kwamba tutachukiwa katika kila taifa. Kipengele cha pili cha ishara kingekuwa kupunguzwa kwa ukubwa wa makanisa. Mapenzi ya watu wengi yatapoa. Wakristo wengi wa majina, kama si Wakristo wote wa kweli, wangeondoka. Chini ya mizigo ya mateso ya ulimwengu wote, upendo wao utapoa. Hiyo ni ishara ya kukatisha tamaa sana. Mshangao mkubwa katika sehemu ya tatu ya ishara ni kwamba injili itahubiriwa kwa kila kabila. Sehemu ya tatu ya ishara ni kwamba injili itatangazwa. Kanisa ndogo lililotakaswa lingekuwa na athari kubwa kwenye sayari. Hivyo ndivyo hasa Yesu anamaanisha. Manabii wa uongo wanaweza kuwa chanzo cha udanganyifu. Katika haya yote, tunafahamu mafundisho ya manabii wa uongo. Wakati hakuna amani, wanafundisha amani. Badala ya kuwa chanzo cha changamoto, ujumbe wao ni wa faraja. Ni sawa, hayatatokea, watasema. Sasa ushauri wa Yesu ni kuendelea. Achana na manabii hawa wa uongo. Yeyote atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Ishara hiyo inapotokea wakati mambo yote ya kanisa yanadharauliwa na ulimwengu. Hilo ni shauri la Yesu kwa Wakristo. Kwa nini iwe hivyo? Swali kwako. Jibu ni kwamba ngano na magugu hukua pamoja, na kadiri wanavyokaribia ukomavu kamili, ndivyo mvutano utakavyokuwa kati yao. Kwa hivyo ni kawaida tu kwamba Wakristo watakuwa chini ya shinikizo nyingi mwishowe. Wakristo ni wapotofu wa kijamii. Kwa hivyo kutakuwa na chuki. Ulimwengu sio wetu. Uraia wetu uko katika ulimwengu wa mbinguni. Sisi ni wa kipekee, na ni kwa sababu ya upekee wetu chuki hiyo inaweza kutokea. Kwa kuwa Yesu alikuwa tofauti sana na kila mtu mwingine, alijiletea chuki mwenyewe. Yohana 15:19. Kama mungekuwa wa ulimwengu, ungewapenda nyinyi kama walio wake. Badala yake ulimwengu unawachukia kwa sababu ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu. Haifurahishi kudharauliwa. Hiyo inatupeleka kwenye ishara ya tatu ya nyakati za mwisho, ambayo ni dhiki ya Yerusalemu. Katika kifungu hiki, Yesu ananukuu unabii wa Daniel na kuwa wahusika katika unabii wa Daniel ambaye alitajwa kuwa chukizo la uharibifu, na Daniel anaitaja mara tatu. Yote yanamaanisha nini? Kuna jambo gani mkuu? Swali. Inamhusu mwanadamu, mtu alithibitishaye mwenyewe katika mji wa Mungu, kujiita Mungu, na alikataa kukubali mtu yeyote aliye juu, lakini ambaye katikati yake atakuwa katika Yerusalemu, mji wa Mungu, mahali patakatifu. Kisha Yesu akasema kwamba ishara ya nne ya kuja kwake itakuwa mara baada ya hapo. Na kuomba sori kama hujanielewa, lakini nisikilize kwa makini, utanielewa vizuri. Asante. Sasa hivyo tutajua wakati atakapokuja Yesu Kristo. Tutakuwa tayari. Wakati ishara hiyo inakuja, hakutakuwa na hatari ya manabii wa uongo au masihi wa uongo. Hakutakuwa na udanganyifu. Itakuwa haraka sana. Kitakachotokea ni kwamba taa zote za asili zitazimwa, jua litatiwa giza, nyota itaanguka kutoka mbinguni. Kuna utabiri mwingi wa jambo hili katika Biblia. Isaya anasema mbingu zitakunjwa kama zulua, nyota zote za mbinguni zitaharibiwa, anga zitakunjwa kama ngombo, na nyota zao zote kuanguka kama majani yaliyokauka ya mizabibu.
Kama majani ya mtini, nuru ya asili itatoweka, kuacha tu taa za bandia kuangaza dunia. Nini kinaendelea? Watu wataweza kuuliza. Hivi ndivyo Wakristo watashangaa. Jua, nyota na mwezi huacha kuangaza. Kabla ya hilo kutokea, Mungu kuzima mianga ya mbinguni. Mungu alizima nuru za mbinguni kutayarisha mwako wa mwanga kutoka kwa umeme utaashiria kurudi kwake. Kisha anakuja juu ya mawingu kurudi kwenye sayari ya dunia na tunakutana naye. Hatukutani katika uwanja wa michezo wa kidunia kwa sababu hakuna hata moja kubwa ya kutosha kuchukua umati mkubwa kama huu. Tutamfikia hewani na itatosha. Je, hilo si matarajio ya ajabu? Unapoona haya yote, ujue yeye yuko malangoni karibu tu kupita, anasema. Kisha Yesu anatoa kauli rahisi kuhusu mtini, na hapo ndipo Wakristo wengi wamepotea. Anasema sasa, jifunzeni somo hili kutoka kwa mti. Mara matawi yake yanapoanza kuota na majani yanapotoka, unajua ya kuwa majira ya joto yamekaribia. Yesu anatuambia kwamba unapoona matukio haya yote yanatokea, ujue kwamba tuko pale, tuko pale siku za mwisho. Ya, alimaanisha hivyo. Sasa mlinganisho wa mtini sio mfano, ni mlinganisho wa moja kwa moja kutoka kwa uzoefu wa kila siku, kama vile Yesu alivyoonyesha mara nyingi katika mafundisho yake. Unauona mtini ukifanya hivyo, unasema kiangazi kinakuja na kitakuja. Ni mtindo huo huo. Unapoona ishara hizi nne, unajua kwamba majira ya joto yanakuja. Kadri watu wamesoma ni kama fumbo. Mimi ni Daniel Jables. Asante sana kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe. Asante sana.